What's popping on, my people? Ebane, all the way from Kentucky. Ebane, ndani ya Lexington. Mkali Talk Show. We back again kwa speed ya 5G. Niko na mheshimiwa JE. Ebane, tupatie urefu wa JE. Mambo ni aje?
Shwari. Ah, urefu wa JE jina kama mimi tu, Jacques Espoir ndio wanaita JE.
JE kama JE, unasumbua sana ndani ya Kentucky mzee.
Kinomanoma tu.
Tuambie kitu mzee baba. Unyama wote huu na idea zote kakupa nani?
Bana, hapa tumetunga akili tu. Tumejiamua tu sisi wenyewe tukasema acha tuangushe mzigo.
Sio kwamba ulala tu ukaamka na ukaanzisha kitu kikubwa kama hiki.
Ni akili tu kufikiria kitu fulani na unajiweka kwenye bidii, wa jamaa wanakuja wanasupport, afu leo tunasimamisha mzigo kama huu kwenye mtaani wetu hapa.
Kila mwanzo huwa ni mgumu. Hebu tupe in short, ugumu wako ulikuwaje?
Nakwambia ndio. Ugumu wangu ulikuwa watu walikuwa hawa understand kitu gani nafanya. Walikuwa wanaona tu jamaa anachukua hela na washevu watu wanatia hela mfukoni, lakini mafikiri yao walikuwa wanajua tu tutaishia hivyo hivyo, kumbe mimi mwenyewe na mpango fulani.
Okay. Mzigo wako unachukuliaga wapi?
Bana, inachukua mzigo nchi fulani fulani kama Dubai, Italy, Turuki na wengine naingia hata sijui New York. Kuna wajamaa wanatoa mizigo huko India. Huko India kuna vitu fulani vizuri vizuri vya vijana.
Kwa hiyo wewe ni mtu wa kuchukua vitu fulani OG.
E bana, mimi nachanganya njia zote tu.
It doesn't matter.
OG.
Kokote tu ukikuta ambako kuna vitu OG original unaleta.
Kuna original na leta tu.
Wateja wako wengi ni wa Black America, wazungu au wa African?
Wengi ni wa Afrika kama community, lakini wa Black American wameigundua hii kuja kushevu. Sasa wakaona mna viatu sneakers za Waamerika wanataka wajipime hata na hizi shati za mabrendi kama ma Louis Vuitton, ma Gucci, ma Christian Dior, ndio wakasupport.
Umezungumzia swala la kushevu hapo katikati. Kwani wewe kinyozi pia hapo mwanzoni?
Bana, mimi nimechanganya kwanza kinyozi. Kama leo tuna JE Boutique, tumetoka kwenye kunyoa afu tuka switch kwenye boutique, ndio chanzilio cha boutique ni kunyoa.
Ah, that's big progress. Eh bane, hivi kijana ambaye anataka kujituma na afikie kwa level zako, unamshauri nini?
E bana, mshauri apange akili tu na achukue idea zake ziende kama msimamo wake tu.
Ashawahi kujitokeza mtu akasema kwamba anahitaji umfundishe njia zako ili naye kesho kesho kutwa aje afungue kitu kama hichi sehemu nyingine?
E wengi, lakini naona afu naweza nikasema idea zao zinakuja, wanataka wao kama mimi, lakini sijui wanafikiria nini. Kama mimi nimeamka tu nikaanza kazi, lakini nawaambia mjitolee, mfanye kazi, work hard, ili itawasaidia.
Okay, bei zako za humu dukani unakuwa unauza bei full au kuna sometime una madiscount, mapunguzo?
Kawaida kwa sisi Maafrika tunakoga na ile tunasema watu wanafanya wana discuss kidogo mbele ya kununua. Unajua ile ni kitu kama kacha zetu zimetufunza, inabidi uongee mbele ya kufanya action.
Okay.
Sasa wa black wamekomaa, wanajua bei ni bei tu.
So far mpaka sasa umefungua location ngapi?
Hapa ni location moja, lakini tunatarajia tufungue ya pili soon.
Umeoa?
Yeah, na mke anatulia tu, yuko nyumbani.
Yuko wapi? Ah, atakuwa mweupe huyo.
Anajibrand tu, lakini mida mida tu atamuona tu.
Wanasema mtu anapopata maendeleo kunakuwa kuna ma haters aka watu wa machuki. Wewe hiki kitu kwako kiko vipi? Kuna watu wanakuchukia sana ndani ya mji huo?
Hawakosi watu wa kuchukiana, ndio nawataka mimi, wananiboost yani nikae pale, wananipa changamoto kubwa sana. Unajua ukiwa na jina inabidi uwe na maadui kidogo, wanakimbiza, waangalie kama utasheki kidogo give up au utaendelea.
Aha.
Sasa sisi ni mahasela, hatukuanzilia hapa, tumetoka mbali. Ndio maana unaona tuko tunaenda tuna muda wetu, hatuangalii nyuma.
Okay, kwa sababu wewe uko kwenye tasnia ya maduka na kuuza nguo fashion, ndio maana nitakuuliza maswali mengi yanahusiana na duka lako. Hivi ni nani mteja wako ambaye unaweza hata ukampea nafasi ya kumtaja jina bana, kuna mteja wangu mmoja ndo OG, huyu hapa nikiletaga mzigo yeye ndo anapitaga na vitu vya kwanza?
Bana, nikimtaa wengine watasirika sana, wengine watasema ah, jamaa vipi, mbona na mimi number one pale nanunua vitu sana, lakini na wateja kweli wananisupport.
I like that. I like that.
Na wateja wengi community kama Maafrika, kuna vijana wanajichanganya sana kwenye fashion, mzigo ukiingia wao wanakuja na keshi, hawataki mtani wale wajana.
Ah, Okay, kuna mtu ashawahi kuja akacomplain kwamba fashion yako si vitu original bana, una fake fake, unawaunganishia watu vitu.
Na wengi sana, na watu hata kwenye comment za Facebook watu wanasema acha toa hivyo vitu fake hivyo. Mimi naangalia tu afu nashukuru Mungu.
Sasa inakuwaje wakija sasa kwenye place kwenyewe kuja kuchukua madude?
Unajua mtu akisema fake mwenyewe hajui original ni nini, ndio maana anasema vyote fake tu.
Kwa hiyo akifika humu anakuwa so surprise.
Anakuwa surprise, anaangalia madudu yenyewe ni oji, anaangalia ni kweli namba namba. Sasa anajiweka kimya mwenyewe, anaangalia, nilikuwa na wazo huyu jamaa anaposti vitu vya watu, kumbe vitu viko hapa live.
Kumbe ni vitu real, vitu OG.
Yeah, really.
Eh bana, tofauti na biashara, JE kama JE kwa ufupi ni mtu wa aina gani?
Bana, mimi simple tu, mpenda watu. Tena mimi sionekani sana, mimi na focus na kazi sana. Hizo ndio aina za JE.
Okay. Okay, sitaki nikuchoshe sana. JE, unafuatilia mziki wa Kiafrika?
Mimi nafuatilia kila kitu, mziki naufuatilia.
Mwanamziki gani unamkubali kwamba hata kwenye show yake huwezi ukakosa?
Yoyote anapiga mziki mzuri, sinaga namba za mtu, masikio yangu ndio nasikiliza tu, kama sound nzuri naenda tu.
Kuna underground wengi sana hapa USA. Kuna underground yoyote ambayo unamkubali?
Kama kijana wetu tu tunakaa naye hapa kwenye Lexington, Kentucky, ule jamaa anaburudisha kwenye pale
Tupee jina basi tumjue nani Mnyamwezi.
Classic Mandi, ule Mandi Classic ndio mtu mwenye tunajua hapa Lexington. Hatuna msanii mwingine mkali sana, lakini wasanii wako hapa wengi.
Yeah.
Ule jamaa ndio anaonekana sana kujiboost juu, ndio tunamjua sana.
Shout out kwake. Au sio? Haya, hebu tupee ushauri kwa vijana wetu ambao wasiopenda kufanya kazi, wanajiendekeza na madawa ya kulevya, bangi na wataki kujielewa. Tupee ushauri kama kaka mkubwa.
Wale wa jamaa nitawashauria waache hizo njia, kwani njia zitawafikisha mbali sana. Inabidi waachane na hizo njia ili wafanye kazi kwa bidii.
Yaani zitawapeleka pabaya ndo unamaanisha?
Zitawapeleka pabaya, watatusahau na sisi tutawasahau.
Okay.
Wataenda nafasi za kimya sana hizo. So mimi nawatakia wajamaa waachane na hizo njia, waje kutumika kazi. Kuna kazi nyingi za mikono hapa, kuna kunyoa, kuna hata kufanya painting.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo akijitokeza kijana anahitaji kazi, unaweza ukamwajiri moja kwa moja.
Hata kwa saizi nataka nifungue shule la kunyoa, la kufundisha wa vijana wetu waanze kujua kazi za kushevu, yeah, kazi za kutengeneza nails.
Kushevu na kunyoa. Kizazi zaidi sana. Aha.
Yeah.
Bana, kitu chochote unacho cha kushare na sisi hapa ndani ya Mkali Talk Show ili tukisikie?
Hao wanataka share, tunaambia jamaa tuendelee kusapotiana. Kama ndugu yako anafungua mradi fulani, kuwa pembeni yake, muboost, muposti, ongelea watu kwa ajili ya biashara yake ili apate kwenda mbele.
Ndio.
Sio kila mtu atakuwa mfanya biashara, kuna wenye watasapoti na kuna wenye watawaletea biashara.
Ni hayo tu, si ndio? Bana, kama kawa kama dawa, nilikuwa ndani ya Lexington, Kentucky, USA baby, Unyamwezini. Naitwa presenter Mkali John. See you next time guys.
Thank you brother.
Allah.
Subscribe now and press the bell icon.